Sasa waliotumwa kukushambulia, ndilo somo letu ambalo ni fupi sana.
Amen. Amina.
Sema amina ambayo ya kutosha.
Amen.
Ongeza amina nyingine ambayo ni ya kutosha.
Amen.
Watu wengi sana kila hatua wanayopiga huwa mashambulizi yanakuwa ni makubwa sana.
Amen. Amina.
Na mara nyingi ukiona ukiwa unapambana mashambulizi yanakuwa ni makubwa sana, uwe na uhakika ulichoandaliwa kukipata sio cha kawaida, na ndicho kinachowapa shida maadui zako.
Amen. Amen. Amen.
Unapoona vita inaongezeka, ujue kilichoko mbele yako sio kidogo, ni kikubwa, kinatishia amani ya maadui na watesi wako.
Amina. Amen.
Zaburi 124 na mstari ule wa pili na watatu, unataka tutazame kwa kifupi sana. So,
Amen. Zaburi ya 124 mstari wa pili na watatu, nasoma kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
Kama sio Bwana aliyekuwa pamoja nasi,
wanadamu walipotushambulia,
wanadamu walipotushambulia,
papo hapo wangalitumeza hai,
pale pale wangetumeza hai,
hasira yao ilipowaka juu yetu.
Na hasira yao ilipowaka juu yetu.
Yetu.
Vita ya kwanza, vita ya wanadamu.
Amina.
Watu wengi sana ugomvi walionao kwenye maisha, unapofika ngazi ya pili, ambao ni ngazi ya viumbe visivyoonekana, ndipo huwa wanashtuka ya kwamba wana vita kwenye maisha yao.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Lakini shambulio la kwanza ni shambulio la wanadamu.
Amina.
Daudi anagundua ya kwamba katika safari yake ya maisha alipata wapinzani na walivaa sura za wanadamu ili kumshambulia.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Ili kumshambulia.
Amen.
Hatima yako ndio inawapa hasira maadui zako, ikuongeza vita kwenye maisha yako, kufatana na mambo makubwa Mungu aliyoyaandaa juu yako.
Amen. Amina. Amen.
Ndipo sasa Daudi akasema, waandaa meza machoni mbele yangu, machoni pa watesi wangu.
Amen.
Umenipaka mafuta, kikombe kimefurika.
Yes.
Yale maandalizi ya meza makubwa, meza ya kifalme, meza ya uongozi, meza ya mafanikio, meza ya utawala, ndiyo yaliyokuwa yanawapa maadui ya hasira.
Amina. Amen. Amina. Ndiyo. Hasira. Yes.
Goliati alikuwa ni shetani mwenye maumbile ya kibinadamu, na alikuwa akipambana na Daudi bila Daudi kujua.
Amen. Amina. Amen.
Akiwa porini, adui alivaa maumbile ya simba na dubu.
Ndio. Amen.
Alipokuja mtaani, adui akavaa sura ya binadamu, Mfilisti aitwaye Goliati.
Yes. Amina. Amen.
Ninaamuru kila shambulio lililopangwa kwenye maisha yako liwe limevaa sura za wanyama, sura za viumbe, sura za wanadamu, lipigwe na likafie mbali katika damu ya Yesu, ili uweze kwenda salama kwenye ile hatima yako kubwa.
Ndio. Yoyote, Ndio. Yes. Amina. Amina. Hallelujah.
Ningesikia amina kubwa ingenisaidia nihubiri zaidi. Sema ameni ambayo ni kubwa zaidi.
Amen.
Ongeza amina ambayo ni nzito kabisa.
Amina. Yes.
Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walivyotushambulia wangetumeza hai.
Amen. Amina. Hai. Yes.
Mchawi ni ngazi ya vita ya kibinadamu.
Yes. Amen.
Wale ambao wasiopenda ufurahi, wasiopenda usherekee, wasiopenda upate.
Amina. Amen. Ndio.
Kila unapotaka karibia kupata, wanaleta shambulio.
Amen. Ndio.
Uliwahi kupewa ahadi, alafu yule aliyekuahidi kesho au mwisho wa mwezi anapata tatizo kubwa kuliko lile ambalo ulikuwa unamtegemea akusaidie wewe.
Amen. Yes. Amina.
Manake ameinunua ile vita yako.
Amen.
Baada ya kujiingiza kwenye tatizo lako, amepata shambulio.
Amen. Ndio.
Ninaamuru kila shambulio linalopangwa mwezi wa 11, Yesu alipiga na kulisambaratisha mbali.
Ndio. Achia. Yes.
Benki, eneo linaloshikilia uchumi wa jamii, wafanyabiashara, wakulima, sema amen.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina.
Wafanyakazi wanategemea benki.
Amen.
Ungeitika kidogo ungenisaidia nihubiri zaidi.
Amen.
Benki inalindwa na maaskari walio imara.
Yes. Amina.
Na wana silaha muda wowote, kwa sababu shambulio linaweza likatokea muda wowote.
Amen.
Kwa nini? Kwa sababu wanalinda kitu kikubwa kinachotegemewa na watu wengi.
Amina. Amen.
Ongeza amina na ubarikiwe sana.
Amen.
Migodi ambayo imebeba hazina kubwa inalindwa.
Yes. Amina. Yes.
Kama vile Mungu alivyompa Magufuli hekima ya kutengeneza ukuta kwa ajili ya kulinda rasilimali zetu, madini yetu.
Amen. Amina. Amen.
Ni kwa sababu ya mali iliyoko pale.
Amen.
Ndio maana jeshi limewekwa pale kulinda.
Amen.
Wangewekwa security, wangewekwa askari wa kawaida, lakini limepelekwa jeshi ambalo ndilo linalozunguka migodi ile.
Kabisa kabisa. Ndio. Kabisa kabisa. Amen.
Kwa nini?
Ndio.
Mali iliyoko pale ndio inayofanya watu waweke makini pale, kwa sababu ya panaweza kushambuliwa na hazina ile ikachukuliwa.
Amen. Amina. Yes. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo unapoona shambulio linakuwa kubwa kwako, mashambulizi yanakuwa makubwa, ujue ni kwa sababu ya mambo yajayo mbele yako ndiyo yanayofanya mashambulizi yawe makubwa.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amina.
Ili ukate tamaa, uvunjike moyo.
Ndio.
Nataka nikutie moyo.
Ndio.
Ukiona mashambulizi yanaongezeka, ongeza bidii zaidi.
Yes. Amina.
Nasema ongeza bidii zaidi.
Amen.
Jitie nguvu zaidi.
Zaidi zaidi.
Ongeza spidi zaidi.
Amina.
Jitie moyo zaidi.
Amen.
Inawezekana kwenye vikao vikubwa ambavyo wewe uingii, unajadiliwa vizuri sana kwa kazi, performance ya kazi zako, na ndio inayowapa wale waliopo wasiwasi kwamba Mungu anaweza kukupa neema ukapenya ukajikuta na wewe umefika mahali walipo.
Yes. Amen. Amina. Yes. Amina. Amen. Amen.
Wanaweza kukupa depression, wakakupa stress, ukachukia ofisi.
Ndio. Ndio. Amen.
Kumbe ni wao tu wanakuwekea kiwingu.
Ndio.
Ni maadui zako wamemwingia.
Ndio.
Ni watesi wako wamemwingia.
Yes.
Kwa sababu wanajua huku mbele njia iko wazi.
Wanajua.
Hapa wanataka kukuwekea kiwingu.
Ndio.
Nataka nikwambie usikate tamaa, endelea kuvumilia.
Amen.
Saa ya kuvuka imepita.
Amina.
Imefika na kutengenezea mpenyo.
Amina.
Uende haraka zaidi kwenye kilele cha mafanikio.
Amina.
Waliotumwa
Kutushambulia.
kushambulia.
Yes.
Nisikilize vizuri.
Amen.
Tuna wana maombi.
Yes.
Ukiwa haujafunga uko vizuri.
Amen. Amina.
Ukiwa umeacha zinaa, umeacha dhambi, sema amen na ubarikiwe sana.
Amen. Amina. Amen.
Ndipo vishawishi vinakuja kwa spidi sana.
Amina.
Ujue hili ni shambulio.
Asante Baba kwa neno.
La adui.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Kuna watu wanaweza kushinda na njaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, wasisikie njaa.
Amen. Yes.
Lakini wakiwa kwenye maombi ya kufunga, asubuhi tumbo limeanza kuwaka moto.
Amen. Yes.
Unajua hili ni shambulio la adui.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Wanataka kuzofisha mwili ili wairishe, wamehamishie vita mwilini ili uhame rohoni.
Amen.
Kwa sababu rohoni wanaona kuna vitu vikubwa.
Kubwa sana vinashuka.
Ndio.
Wanaona kuna matokeo makubwa utayapata.
Yes.
Wanajaribu kushambulia mwili ili uwe mnyonge.
Ndio. Amen.
Na kwa bahati mbaya sana, ndani ya maukoo zetu, majina tunayopewa ni ya kimizimu.
Amina. Amen. Amina.
Ndani ya maukoo zetu wamechanja chale, wametulisha vitu vya ajabu, wametunyoa nywele, wametukata kucha, wanavitendea kazi vingi vya mwili wako.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo kukurimonti upate shambulio la mwili ni kitu cha kawaida sana, Wala usipate shida.
Amen. Kawaida. Amen.
Ukishaona ujue hili ni shambulio limetumwa.
Ndio.
Jipange kupokea mambo makubwa baada ya hayo maombi.
Amina.
Kuna watu wanashangaa sana.
Amen.
Wakiwa wanaenda makanisa mengine familia imetulia.
Ni kweli kabisa.
Wakija ngome ya Yesu ndio vita inakuwa ni kubwa.
Amen.
Unajua hili ni shambulio, umekanyaga mahali pabaya.
Yes. Yes.
Umekanyaga bomu na wewe haujui.
Ay, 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 ay.
Ukiendelea kukanyaga unaliongezea spidi za kulipuka mapema.
Amina.
Wanataka wakubakishe nyumbani ili usiendelee kulichokonoa bomu.
Ndio.
Ninaamuru uendelee kukaza buti ili hilo bomu lilipuke kwenye ukoo wenu.
Amina. Amina.
Limalize vibuyu na uganga na uchawi na ushirikina.
Yeah.
Piga kelele, sema lipuka.